Heri ya mwaka mpya wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa mwaka huu, kwa maana ya siku ya jana tarehe 1 na leo ni tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Tunakutana tena kwa mara nyingine kuzungumzia habari mbalimbali za kimichezo. Lakini leo tupo na habari nzuri ama habari njema kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba kuhusiana na nyota wa kimataifa wa Kongo Elie Mpanzu Kibisawala. Taarifa ni kwamba nyota huyu tayari amekwisha sajiliwa kwenye mifumo ya CAF na yuko tayari kutumika kwa ajili ya michezo ya CAF kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nipo na Mwayombo hapa atatuambia Mpanzu kapishana na nani kwenye kikosi na kwa nini nyota huyu amechelewa kusajiliwa. Bwana Mwayombo, heri ya mwaka mpya.
Freshi kwema.
Kwema? Bwana, leo nikapita mtandaoni nikakutana na taarifa kutoka kwenye klabu ya Simba. Wanasema kwamba taarifa mpya kuhusiana na usajili wa Elie Mpanzu Kibisawala inapatikana kwenye Simba app. Nikajisogeza kule nikaona taarifa kwamba nyota huyu tayari amekwisha sajiliwa kwenye mifumo ya CAF. Swali ambalo nilikuwa najiuliza, Mpanzu tayari ameshaichezea timu ya Simba kwenye michuano ya ligi kuu ya NBC, lakini kwenye CAF ilikuwa bado hajasajiliwa. Shida ilikuwa ni nini?
Wote tunajua upande wa CAF dirisha lao linafunguliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza. Ina maana jana. Wakati dirisha letu sisi ama upande wetu sisi dirisha dogo linafunguliwa Disemba 15. Kwa hiyo leseni ya kucheza ligi kuu alikuwa ameshaipata ama Simba walishaanza kuifukuzia ya Mpanzu tangu Disemba 15. Lakini kama CAF nao wangekuwa wanafungua mwezi wa 12 ama ile Disemba 15 wangekuwa wanafungua dirisha lao, ina maana ule mchezo ambao Simba walienda kucheza ugenini au walikuwa wanacheza nyumbani dhidi ya Sfaxien, kama unakumbuka ilikuwa ni tarehe 16 kama sikosei. Yes, Mpanzu angecheza. Lakini kwa sababu dirisha la CAF linafunguliwa Januari, na ndio maana umeona Simba wamekamilisha huo usajili kwenye michuano ya CAF. Ina maana kuanzia jana leo hii wamewatangazia watu kwamba kila kitu kimekuwa sawa, lakini issue imekamilika tangu jana. Ina maana sasa Mpanzu anakuwa huru kuichezea Simba kwenye michezo hii ya kimataifa. Kwa ina maana chama cha soka cha Kongo ndio waliokuwa wanatakiwa sasa kuthibitisha kwamba bwana mchezaji alikuwa anacheza kwetu, hivi sasa yuko Tanzania ndani ya klabu gani? Klabu ya Simba. Kwa ina maana jana wamefanya hivyo, mwisho wa siku leo hii tunamuona Mpanzu sasa anaenda kuichezea Simba weekend hii. Ina maana Simba leo hii wamethibitisha. Kwa hiyo tunataka ujue hivyo kuna tofauti. Dirisha la CAF linafunguliwa mwezi wa kwanza, ina maana la michuano yao. Lakini sisi dirisha letu linafunguliwa mwezi wa ngapi? Wa 12. Kwa hiyo baada ya mchezaji kusajiliwa pale, anakuwa na ruhusa ya kucheza mechi za ligi za ndani. Ina maana anapewa leseni na chama cha soka, anakuwa huru. Yes, kwa sababu chama cha soka cha Kongo kinamwambia kinaandika ama kinatoa leseni yao kuja Tanzania kwamba Mpanzu anakuja Tanzania, hakuna shida yoyote huku. Ina maana TFF nao wanakuwa wanamruhusu bwana, unaweza ukacheza. Sasa ili asajiliwe CAF ama kwenye michuano ya CAF ni lazima CAF wenyewe, yani ama jina lake liingizwe kwenye mfumo wa CAF. Na kumbuka Simba alikuwa ameshaingiza baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo nafikiri wamemngoa AYOUB LAKRED. Kwa taarifa nilizonazo mimi, AYOUB LAKRED tangu mwanzo ndo alikuwa anampisha Elie Mpanzu, kwa sababu Lakred huyo huyo ndo amempisha Mpanzu hata kwenye usajili wa hapa ndani. Jina la Mpanzu lilitolewa, la Lakred lilitolewa hapa ndani akapelekwa kimataifa. Japokuwa kimataifa kuna room ya yani hakuna sheria yoyote ile. Inawezekana Lakred akaendelea kuwepo kwenye usajili na Mpanzu akaingizwa, lakini yote kwa yote Mpanzu kwenye usajili wa Simba amechukua nafasi ya Lakred, kwa sababu nchi yetu inasema mwisho wachezaji wangapi? 12. Kwa mchezaji aliyetoka ni nani? Ni Lakred. Yes, ambaye amesababisha Mpanzu acheze baadhi ya mechi kwenye ligi kuu ya hapa Tanzania bara.
Sawa, kwa maana hiyo sasa kilichobaki ni kwa kocha Fadlu Davids kuamua kumtumia kwenye mchezo wa kesho kutwa dhidi ya Sfaxien au kutomtumia, si ndivyo?
Mi naamini atamtumia kwa sababu kwa staili ya Simba wanaopenda kucheza away. Mimi naamini Simba kule away aende kufunguka moja kwa moja. Na maana atakayefunguka ni nani? Ni mwenyeji Sfaxien. Sasa akimtumia winga moja labda Kibu Dennis, winga moja Elie Mpanzu, Simba itakuwa na kasi sana maeneo ya pembeni mwa uwanja. Kwa sababu wachezaji wote hawa wawili wana kasi na wana uwezo wa kuutunza mpira. Na kama mmemwangalia vizuri Mpanzu ana uwezo mkubwa sana wa kuendesha timu kwenda juu. Ina maana kama Simba watataka kufanya shambulizi la kujibu kwa kasi, Mpanzu atakuwa na faida kubwa sana. Wakati huo huo wana mtu kama Awa yule ambaye ana ubora mkubwa kwenye kutumia nafasi. Yani unaweza ukamtumia Mpanzu kuiendesha timu pembeni namna upande wa kulia ama kushoto, na Kibu Dennis wakahusika kwenye hiyo kazi.
Wakati huo unamtarget nani awa kwenye boksi la mpinzani, awe karibu na boksi la mpinzani, ili mipira mingi itakayodondoka kwenye lile eneo yeye awe mtu wa kwanza. Na kwa sababu ana ubora wa kushoot, tumeona ana uwezo wa kupiga free kick, ana uwezo wa kuona uso wa goli, ana utaalamu mkubwa sana kwenye kukevu, basi itakuwa ni nafasi yake kubwa kuweka mpira nyavuni, mwisho wa siku kuipa faida Simba.
Sawa, kwa upande mwingine wa taarifa za usajili, nimeona taarifa bwana kuhusiana na usajili wa Bernard Morrison kwenda Ken Gold, na nilisikia kutoka kwa msemaji wao kwa maana Joseph Mkoko anasema kwamba kuna masharti ambayo wao kama klabu watayaweka kwa ajili ya wataweka masharti magumu kwa ajili ya mchezaji husika kutokana na background ya tabia yake, lakini pia mazingira yake huko alikotoka. Kwa upande huo tuzungumzie pia usajili wa hizi timu ndogo ndogo hizi tunaweza tukasema timu za madaraja ya kati kwa namna ambavyo zinasajili, unaziona wapi msimu huu?
Kwanza kama Ken Gold, mimi nafikiri washukuru sana pia ligi kusimama, kwa sababu naamini hii ni turning point nzuri sana kwao. Wanaweza, huu ni wasaa wao wa kutengeneza timu. Nimesikia sio huyo tu, kuna mtu kama Saido Ntibazonkiza pia anahusishwa, kuna Papi Shishimbi anahusishwa pia. Ina maana wamegundua wapi walikosea, wanaanza kutafuta wachezaji wenye experience. Sasa piga hesabu, una Saido kwenye timu yako, alafu una Morrison kwenye timu yako. Hao wachezaji wawili wakaamua kucheza kwa 60% tu kwenye mechi zao, wanakupa mafanikio, kwa sababu licha kuwa umri wao umesogea, wana kiwango cha juu sana kuliko wachezaji wetu wengi, hasa hawa wazawa, yes, ambao wanacheza hizi timu za yani, yes, wachezaji wengi wazawa ambao wapo kwenye kikosi cha Ken Gold hawana ubora ambao anao Bena Morrison, hawana ubora ambao anao huyu nyota ambaye anatajwa pia anahusishwa nao, namaanisha Shishimbi, hawana ubora vile vile ambao anao mtu kama Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo kwangu mimi naona itakuwa ni bonge la saini kwa upande wao, itakuwa ina tija kubwa.
Sawa, lakini pia tumeona goalkeeper wa klabu ya Yanga Djigui Diarra tayari amekwisha rejea mazoezini kutokana na ile injury ambayo aliipata, na tumemuona akifanya mazoezi pamoja na wenzake. Djigui Diarra, pengo lake kuelekea katika mchezo wa Jumamosi, ama unamuona Djigui Diarra akiwahi mechi ya Jumamosi dhidi ya Mazembe?
Nafikiri kwa experience yake hamna mwalimu anaweza kamweka nje, ni vitu vya kawaida hivi. Kama ameanza mazoezi leo ama ameanza mazoezi juzi jana, amefanya leo na kesho, kwa uzoefu alionao namuona akienda kukaa langoni, kwa sababu kuwa na Diarra langoni, yule ni kiongozi tayari, ana uzoefu wa kutosha, ameshacheza hizi mechi nyingi, hana pressure kubwa, tofauti na kijana mdogo kama Msheli ama yule mwingine Komen. Unaweza kumpa nafasi akaja kufanya makosa mengi ya kitoto kwa sababu ya kukosa uzoefu, mwisho wa siku yakaenda kuiua timu. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni chaguo sahihi kwa upande wa Yanga, na vile vile washukuru kuwa naye kwenye hii mechi, kwa sababu bila Diarra kwenye hizi mechi kubwa kama hizi, naamini wangekuwa na pressure mara 10 ambayo wanayo hivi sasa. Naam.
Sawa, nafasi ya timu zetu kuweza kufanya vizuri katika michuano hii, kwa maana mechi hizi mbili zijazo, Yanga dhidi ya Mazembe, lakini pia Simba dhidi ya Sfaxien, unaziona wapi?
Kwa Simba nafasi wanayo wenyewe mikononi, kwa sababu wana alama 6 hadi hivi sasa. Kitu pekee ambacho wanataka kukifanya kwanza ni kupata alama 1 ugenini. Naamini wapate alama 1 ugenini, wakitoka hapo wakapambane Angola wanavyojua wao, waje wamalize mchezo wa mwisho hapa nyumbani, wachukue ushindi. Naamini watakuwa na nafasi kubwa kwenda katika hatua inayofuata. Kwa Yanga ni mtihani mzito kwao, kwa sababu walifanya vibaya katika mechi 3 za kwanza. Unajua unapokusanya alama 1 tu kwenye mechi 3 za kwanza inakuwa ni nafasi ngumu sana kwako. Kwenye mpira wa miguu inawezekana wakafuzu, kwa sababu mtu kama Al Hilal moja kwa moja unaweza kusema yeye tayari ameshaenda kwa pointi alizonazo 9, atakuwa anahitaji alama 1 tu hapo afikishe 10, kwa sababu hao wengine waliosalia hata kama mtu atashinda basi anaweza akafika hizo alama alizonazo yeye, mwisho wa siku wote wanaenda katika hatua inayofuata. Kwa nafikiri Yanga wanataka kufanya kazi ya ziada, wanataka kutafuta alama 9. Maanake wamfunge TP Mazembe, wamfunge MC Alger, wamfunge na Al Hilal nyumbani. Ni kazi ngumu sana, wanataka kupambana vilivyo. Yani wanataka kupambana vilivyo, sio mechi nyepesi hata kidogo. Yani kwangu mimi Yanga naona na nafasi finyu sana ya kufuzu kwenda katika hatua inayofuata, licha kuwa inawezekana, kwa sababu kwenye kundi lake yeye ndo ana alama 1. TP Mazembe yeye mwenyewe huu mchezo anauangalia kama ndo njia kwake, kwa sababu yeye mwenyewe ana alama 2. Ukija vile vile MC Alger ana alama 4. Kwa hiyo kwenye hili kundi ukiangalia kwa haraka haraka, watu ambao wana nafasi kubwa ya kufuzu ni MC Alger ambaye anashika nafasi ya pili na alama zake 4, kwa sababu atacheza nyumbani na TP Mazembe, kimfunga anafikisha Alama zake 7, itategemea mchezo huu atapata alama ngapi. Yes, yeah. Kwa hiyo wote wawili hawa wana nafasi ya kuweza kufanya vizuri.
Bwana huyo ni Mwayombo, alikuwa akikujuza kuhusiana na usajili wa Elie Mpanzu Kibisawala, nyota ambaye wakati wa usajili wake ni yeye ndiye alikuwa anatupa taarifa kuhusiana na usajili wake. Alikuwa akitujuza kuanzia A mpaka Z kuhusiana na usajili wake, jinsi ulivyokuwa unaenda mpaka hivi sasa, na ametujuza kwamba katika usajili huu wa CAF sasa ni AYOUB LAKRED, nyota huyu wa kimataifa wa Morocco, ndiye amempisha kwenye kikosi. Bwigane TV tunakwambia enjoy sports.